Jamii imetakiwa kujiwekea utaratibu wa kupima afya ya kinywa na meno mara kwa mara ili kujikinga na magonjwa, huku wataalamu wakibaini kuwa zaidi ya asilimia 76 ya wakazi wa kanda ya Ziwa wakikabiliwa na matatizo hayo. Wito huo umetolewa na Dr. Alicia Masenga, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando, wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya afya ya kinywa na meno yaliyofanyika hospitalini hapo na kuambatana na upimaji wa magonjwa pamoja na utoaji wa elimu, ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno uliotolewa na madaktari bingwa wa meno. Kwa upande wake, Dr. Alex, msimamizi wa kitengo cha afya ya kinywa na meno, amesema kuwa katika kanda ya Ziwa zaidi ya asilimia 76 ya wananchi wanakumbwa na magonjwa ya kinywa na meno, hivyo amesisitiza umuhimu wa kuchukua tahadhari ikiwemo kubadili mtindo wa maisha. Nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika kilele hicho akiwemo Joseph Kunyeti na Hussein Mohamed wamesema ni muhimu elimu hiyo ikaendelea kutolewa mara kwa mara ili kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno.
Nitoe wito kwa jamii kujali afya zao za kinywa na meno kwa kufanya usafi wa kinywa, kufanya uchunguzi kinga mara kwa mara ili kutambua matatizo mapema ili kuepuka athari zinazotokana na kuchelewa kuanza matibabu. Napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wetu wote ambao wametuwezesha kufanikisha maandalizi ya hili tukio. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, napenda kuwaasa wananchi wote kuzingatia matibabu ya kitaalamu yanayotolewa katika hospitali zetu na kuacha mila na imani potovu zenye athari kubwa kiafya. Na namalizia kwa kauli mbiu yetu, kinywa chenye furaha ni maisha yenye furaha.
Tatizo la meno kwa kanda ya Ziwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu zipo taarifa mbalimbali za kiutafiti ambazo zinaonesha zaidi ya asilimia 50 ya watu wote wanaokaa katika kanda ya Ziwa na maeneo mengine ya Tanzania wameathirika na magonjwa mbalimbali ya kinywa na meno. Tunaposema magonjwa ya kinywa na meno ni mengi, sio tatizo moja. Kuna magonjwa ya kutoboka meno ambayo ndio yameathiri watu kwa kiwango kikubwa, na tafiti zinaonyesha asilimia zaidi ya 76 ya watu wazima wameathiriwa na matatizo ya kutoboka meno. Lakini pia yako magonjwa ya fizi, yako magonjwa ya mpangilio mbaya wa meno, lakini ziko vimbe mbalimbali ambazo nyingine ni saratani ambazo pia zinaathiri watu wengi hasa katika ukanda wa Ziwa na magharibi mwa Tanzania. Na watu hawa wote wanategemea sana huduma zinazopatikana katika hospitali ya kanda ya Bugando. Sasa sisi kwa kujua hilo tumekuwa tukijipanga mwaka hadi mwaka kwa kuhakikisha tunatengeneza mazingira kwa kuwa na kliniki ambayo ni bora kabisa, lakini kwa kuhakikisha kuna kuwepo na vifaa mbalimbali na dawa ambazo zinatumika kutibu magonjwa mbalimbali ya meno. Na kwa sasa katika hospitali yetu tunatoa tiba mbalimbali ambazo sio kung'oa meno kama ambavyo imezoeleka, na kama ambavyo mmesikia, kung'oa meno sio tiba ya meno. Kung'oa meno sio tiba ya meno, na jino ambalo linastahili kung'olewa huwa ni jino ambalo kabisa kila kitu kimeshindikana, kwamba ni jino ambalo haliwezi kuzibika, ni jino ambalo haliwezi kuachwa likaishi kama ambavyo binadamu huwa anaachwa aishi. Kwa hiyo katika hospitali yetu kipaumbele sio kung'oa meno, kipaumbele ni kutoa tiba mbadala ambazo zitaondoa maumivu huku jino likiendelea kuishi mdomoni na kuendelea kumsaidia mhusika. Magonjwa ya kinywa na meno kama ilivyo kwa magonjwa mengine ni mfumo mbovu wa maisha, kwa sababu ugonjwa wa kinywa na meno hasa kutoboka meno na magonjwa ya fizi ni magonjwa ambayo yanahusiana na namna watu wanavyoishi. Kwa mfano, ulaji wa vyakula ambavyo havina afya, Ulaji wa vyakula ambavyo vina sukari iliyopitiliza, tabia za kutokufanya usafi wa meno, tabia za kutokufanya uchunguzi kinga wa magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya kinywa na meno. Huwa tunasisitiza kwa mwananchi yeyote yule angalau kufanya uchunguzi wa kinywa na meno takriban mara mbili kila mwaka ili kuhakikisha kwamba changamoto zinagundulika mapema kabla hazijafika mbali. Lakini hiyo imekuwa ni kinyume. Asilimia kubwa ya watu ambao tunakutana nao katika hospitali yetu ni watu wanakuja katika hatua za mwisho kabisa za magonjwa yao, iwe ni magonjwa ya kutoboka meno, iwe ni magonjwa ya fizi, lakini hata kwa wagonjwa wa upasuaji, hasa wale wenye saratani mbalimbali, wanakuja magonjwa hayo yameshakuwa yamefika hatua ambazo matibabu inakuwa ni ngumu sana, na hata ukifanya matibabu, yale matokeo ya matibabu yanakuwa sio kama vile ambavyo mgonjwa angeweza kufanyiwa matibabu mapema.
Baada ya kupata taarifa ya matangazo kupitia vyombo vya habari na gari la matangazo jana, imebidi nifike kwenye hospitali hii ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya kuja kujiridhisha yale matangazo yaliyotolewa jana kwamba kutakuwa na madaktari bingwa wa afya ya kinywa na meno. Na nimefaulu kufika hapa nikapewa somo kabla ya kupewa dawa. Tukapewa somo kwa ujumla kuhusu namna ya kutunza kinywa na meno, na tukasisitizwa kwamba tusifate maneno ya waganga wa kienyeji tunapokuta tumepata matatizo ya kinywa na meno, tuanzie kwa madaktari hospitali zinazotambulika ili kupata ushauri ambao ni sahihi. Na mimi hayo nimeyazingatia. Baada ya kufika hapa, nimehudumiwa na nimepewa dawa bure bila pesa yeyote. Na shauri na wenzangu ambao bado wako majumbani waweze kufika hapa, waonane na madaktari bingwa waweze kuwapa ushauri na tiba bure.
Bora kwa sababu afya na meno iko mpaka kwa watoto wadogo mashuleni, kwa sababu wenyewe wengi wanakula pipi, kutumia miswaki na dawa za meno, wapate elimu zaidi, kwa sababu wengi tunaumwa meno, kinywa kinasumbua, tulikuwa tunakwenda kwenye mila potofu ambazo sio sahihi.
Yaani naomba Mungu asaidie wafike salama, wapate ushauri na kinywa, yaani hawezi kusumbuka chochote. Na mimi hapa nimeshapata ushauri na kinywa, naendelea vizuri na dawa amenipa na tiba nimepewa.